Chunguza tabia zake Neema, nikagundua si mwanamke mzuri. Neema ni kahaba, ni mwanamke mchafu. Si mchafu tu, anajiuza, anaenda kujipanga huko kwenye majengo ya starehe. Alafu leo hii umuoe wewe. Na mimi nashukuru kwa sababu awali hukukubali. Sasa hebu fikiria kama ungekubali kuwa na Neema kwa zile tabia ambazo sasa hivi naziona. Hii sura yangu mimi ningekaa. Kielele changu chote cha kuja kukushawishi. Manota, oh Neema nakupenda. Hii mwanamke sahihi. Haya, ungemuoa sasa. Mimi nadhani haya mawazo yako sio sahihi. Endelea na ule msimamo wako wa awali kwamba wewe hutaki kuwa na Neema, endelea hivyo hivyo. Ushauri wangu ni huo. Kama utakaidi basi, maana wanasema mapenzi ni upofu. Mimi nilikuwa natoka kama nilivyokuambia, nakwenda katika mashamba yangu huko. Kama tunaweza kutoka wote basi twende.
Sawa, twende.
Mume wangu. Mume wangu. Samahani, nakuomba mara moja. Mume wangu, nimesomba mtama wote huo, lakini bado shambani pia mtama umebaki. Nilikuwa naomba uende ukanisaidie.
Una akili kweli wewe? Zinakutosha na kuuliza? Hebu rudia tena. Nifanyeje?
Nilikuwa naomba uende ukanisaidie.
Hapa nyumbani kazi yako nini? Kula tu.
Lakini mume wangu ungenionea huruma, angalia na hali ambayo nilikuwa nayo jamani.
Kwani mimba ni ugonjwa? Nakuuliza Ngoro, mimba ni ugonjwa? Sikia nikwambie kitu. Tena koma hiyo kauli ya kuwa unaniomba nikusaidie. Wewe hapa nyumbani kama kijakazi, utafanya kazi zote zinazohusiana na hapa nyumbani. Unanielewa? Na mimba sio ugonjwa. Naomba tuelewane, mimba sio ugonjwa. Unanisikia? Mimba ni ya kwako kwa faida yako, hainihusu. Kuanzia leo. Na koma kuwa unanisumbua hasa kipindi cha usiku. Sitaki, nakwambia, nimeshakuchoka. Unanielewa? Unanielewa nakwambia? Umenichosha. Muangalie.
E Mungu, ni nini hichi lakini?
Nashukuru kwa kuitikia wito wangu na kuja hapa kwangu. Neema, nimekuita hapa kuna kitu kimoja nataka nikuulize kuhusu wewe na Manota.
Kitu gani?
Nataka kufahamu wewe na Manota mna uhusiano wa
Manota sio wapenzi tena, tunaenda kwenye ndoa. Maana nikisema wapenzi nitakuvuruga.
Lakini Neema, wewe una mimba yangu.
Wewe ujauzito upo usoni, mikononi, miguuni.
Neema, tushakubaliana kwamba wewe unakuja kuishi hapa kwangu. Eh? Na si hivyo tu. Ukaniambia nimfukuze mke wangu wewe uje hapa. Sasa nimefanya hivyo ulivyokuwa unataka. Nishatimua mke wangu kwa sababu anizalii na wewe ushabeba ujauzito wangu hapo leo sasa hivi unaniambia tu unataka kuwa na Manota. Na si wapenzi wanataka kuoana. Inaingia akilini kweli hiyo?
Baba vipi? Mimi na wewe nilikubaliana lini? Lini? Zilikuwa enzi hizo. Sio sasa hivi. Hapo sikiza nikwambie, sio yule Neema wa zamani yule. Huyu ni Neema mwingine. Upo?
Neema sitakubali. Neema sitokubali.
Kidole hicho baba.
Sawa. Siwezi kumtimua mke wangu hapa kwa kumdhalilisha na kumrushia mabegi huko nje ili wewe uje uishi hapa kwa ajili ya kulea ujauzito. Alafu leo unakuja kusema eti hauwezi kuishi hapa na unitaki tena eti uko na Manota. Sitokubali.
Niliku
Hiyo sitokubali. Mimi sio mjinga Neema, nakwambia mimi sio mjinga.
wewe kelele. Mahubiri au? Wewe vipi? Nimeshakwambia mimi na wewe kushine. Ndio maisha yako. Wewe vipi wewe?
Wewe mwanamke. Hivi wewe unalala?
Mume wangu, nilikuwa najisikia vibaya kwa hiyo nikaona nijipumzishe.
Unajisikia vibaya sio? Nakuuliza unajisikia vibaya? Hivyo mwanamke, unaona hiyo kuni? Unaiona? Sikia nikwambie kitu. Nimekata miti mingi mno iko shambani. Unatakiwa ukaifuate. Unanielewa? Hivi nakuuliza wewe, nani alikwambia kwamba mimi ni ugonjwa? Mimi ni ugonjwa? Nakuuliza mimi ni ugonjwa? Tena amka, amka, amka. Amka kivuruge wewe. Sikupendi. Naondoka nikija nikute umeshaenda kufuata hizo kuni. Umeelewa? Wai sasa. Potea bana. Hivi unatafuta nini lakini wewe mwanamke? Yaani wanawake wengine sijui wakoje bana. Ah.
Karibu.
Lindege yupo?
Bwana Lindege ametoka muda mrefu sana.
Ulikuwa unajiona mjanja, ulikuwa unajinyanyua mwenyewe eh? Haya ndio maisha. Ujanja uko wapi? Unafikiri kwa Lindege utaweza wewe?
Unajua Shem, sikuelewi unamaanisha nini.
Ina maana wewe hujui Lindege kuwa na wanawake wengi sana hapa kijijini? Na kwa jinsi ulivyokuwa unajibeba, sasa amekukuta. Ujanja wako uko wapi? Na hii hali ulionayo utabaki hivi hivi tu. Sasa sikia, unayelala endelea kulala, ili ukiamka utakuwa ulichokiota mshamba wewe.
Shem, Shem.
Mama.
Bwana Manota,
Niambie.
ndugu yangu, maisha yanakimbia kasi sana. Ndugu yangu, leo nimekuja na ujio mpya kabisa.
Ujio gani wote?
Katika pita pita zangu nimekutana na binti mmoja hivi. Huyu binti sikujua alinijuaje kwamba mimi ni rafiki yako wa karibu sana. Na katika kujitambulisha kwake yeye akasema anaitwa Neema. Cha ajabu kuna baadhi ya mambo fulani kuhusu wewe anayajua, lakini kubwa alioniagiza akanituma kwako nje nikwambie kwamba anakupenda sana. Akadai amejaribu kuja, anakueleza hisia zake, umekuwa mgumu, umekuwa na vitu vingi unamueleza, amefikia hatua mpaka analia. Nikamwambia sawa, mimi nitapeleka ujumbe, na ujumbe ndio huu nakuletea. Lakini kitu kingine pia Bwana Manota, lakini huyu binti mbona ni mzuri na anavyoonekana kweli anakupenda, kwa nini usimpe nafasi huyu binti?
Kala, unajua kama ungejua, nadhani hata hayo yote usingekuwa unaongea. Mimi na wewe tumeishi kwa muda mrefu sana, tukipendana, tunaheshimiana, tunashauriana vitu vingi, lakini katika hili utanisame, nilishakwisha kwambia toka hapo awali kwamba mimi nakuheshimu sana na sitopenda uniingizie swala la mahusiano. Kala, labda kitu ambacho kijui, wakati mwingine ukiache kama kilivyo. Hakuna kiumbe ambacho mimi nakichukia duniani kama mwanamke, lakini kwa sababu hujui ndio maana unakuja unaniambia vitu kama hivi, ila mimi sipendi kabisa.
Lakini Bwana Manota, wewe utaishi hivi mpaka lini? Haya mazingira nayaona haya, kutakaa na mfanyakazi siku zote tu hivi? Hebu jiangalia sasa, umri wako unaenda shehe, unapata pesa, kazi moja tu imebakiza, oa. Na wakoa ni huyu binti ambaye naona yaani mpaka mtu anakulilia, na kwa jinsi alivyokuwa anaongea mpaka anatia huruma.
Yaani mwanamke namchukia sana, wala haya mahusiano ambayo unayasemea wewe sitaki, wala sihitaji kuwa nayo.
Na kama utakuwa ni mtu mwelewa basi utakuwa umeshanielewa.
Sawa. Sikulazimishi, ila mimi nilikuwa nafikisha tu ujumbe. Mami nimetumwa tu. Kwa hiyo wakati mwingine nitampelekea taarifa, nitamwambia huo msimamo wako. Lakini ukiacha mambo ya Neema hayo kuniagiza kuja huku, lakini Neema ni binti mzuri. Ni binti mzuri, kimwani mrembo. Hakuna mwanaume ambaye hataki kuwa na Neema.
Kala. Hata kama mimi nimekwambiaje, taarifa kama hizi sitopenda kuzipokea tena kutoka kwako. Kama kuna jambo lingine tunaweza tukaliongelea, lakini sio masuala kama haya.
Basi sawa. Mimi bana ujumbe nimefikisha. Kwa hiyo sina mengine na siwezi kukulazimisha, ila nilijaribu tu kushauri, na kama ambavyo mara nyingi huwa nakushauri kuhusu vitu fulani. Sasa katika hili nafikiri sina namna, nitamfikisha ujumbe, nitamwambia imeshindikana.
Joyce.
Beka.
Umemsalimia kakako?
Ah.
Shikamoo.
Marahaba Joyce, ujambo?
Jambo.
Ah, Joyce, siku hizi vipi? Kisukuma kusumbui sumbui hapa?
Ah, Kisukuma wapi huyu, si ilikuwa ni mkwala tu.
Naona sasa Joyce kabadilika kabisa.
Ndio hivyo.
Ah.
Kidogo mimi nadhani naishi naye vizuri, hana changamoto yoyote. Kiujumla anajituma. Ni binti mzuri. Na mambo mengine ndio hivyo, mapungufu ya kibinadamu hayakosekani, lakini yuko vizuri.
Basi sawa, Joyce. Endelea na kazi.
Asante, karibu.
Wow, asante.
Ah, Joyce.
Shem. Karibu sana. Hapa ndio kwao Lindege. Kwa hiyo kuwa na amani. Lindege, nimeshawafikisha. Ngoja niondoke.
Kamba. Oh. Kumbe ulikuwa ndani.
Na huyo ni nani?
Hey, unataka kujua ni nani? Sikia nikwambie kitu. Kwa sasa sihitaji maneno mengi sana ya kuongea na wewe. Nahitaji kupumzika na mpenzi wangu.
Mpenzi wako?
Nafikiri kila kitu nakiona, sihitaji kujielezea sana kwako. Si umeelewa?
Hivi Lindege, umefikia hatua ya kuniletea mimi malaya nyumbani?
Unamhitaji?
Malaya. Yaani umesahau hata tulipotoka. Kweli? Kweli wewe unakunifanyia hivyo Lindege?
Sikia nikwambie kitu. Nimekuchoka. Na sihitaji maneno mengi sana.
Mimi hapa mlangoni sitoki, hakuna mtu ambaye anaingia.
Oh. Mlangoni wewe sitoka sio? Ondoka bwana. Mpenzi, tangulia ndani.
Hamna mtu anayeingia.
Unasemaje? Nenda huko, unasemaje?
Sitakubali, siwezi nikakubali.
Unasemaje? Rudi huko. Kamba, nikwambie mjomba hayupo. Kwa hiyo hichi chumba ni kwa ajili yako. Unaweza ukaendelea.
Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani.
Neema. Neema. Hivi kuna nini? Neema, ina maana unioni?
Nakuona.
Tuachie na hayo. Vipi, mbona simu zangu pokei?
Sina mudi.
Huna mudi. Basi sawa. Lakini nakupigia simu kwa sababu nataka nijue tunafanyaje kuhusu ujauzito, tunauleaje?
Kulea. Ha. Kwa sasa hivi ujauzito unaulea kwenye mikono au?
Lakini unafahamu fika kabisa kwamba lazima nihudumie ujauzito. Alafu simu pokei maana yake nini?
Ukitaka matumizi, kaemee kila kitu huko supermarket, dukani, wapi, lete nyumbani.
Sio kwamba nakataa kuhemea matumizi. Ila kama simu ipokei nampa nani, napeleka wapi Neema?
Kwa lazima mimi nipokee simu. Wewe baba vipi? Mbona king'ang'anizi hivyo?
Kwa tunafanyaje? Tunafanyaje sasa?
Kuhusu nini sasa?
Ujauzito?
Unaofanyaje kuhusu nini sasa? Sikiza nikwambie. Wewe ujauzito silei na wewe. Sawa? Naenda kumpa mwanaume anayempenda. Manota.
Unasemaje Neema? Neema unasemaje? Unasemaje Neema wewe? Mimba yangu mimi? Umpatie Manota?
Unasubutu kunipiga mimi?
Eh, ndio nimekupiga. Au nikupiga tena? Nakupiga tena.
Sikiza nikwambie. Sahau kwamba una mtoto hapa, sawa? Na ondoa wazo kuwa yani umetia mwanamke ujauzito. Na huyo mtoto sio wa kwako. Ni wa Manota.
Yaani ni hivi, kitaeleweka. Kitaeleweka. Labda sio mimi. Naitwa Kalamandevu.
Oh, mama.
Hey, mwanangu Neema.
Mama.
Oh, wow, mwanangu. Jamani nilikumisi.
Mimi mwenyewe nakumisi mama.
Sasa hapa nyumbani.
Nzuri.
Hebu niletee kiti kwanza kidogo nijipumzishe hapa.
Haya.
Huyu binti hata kumwagilizia maua tu jamani. Nimetoka mwezi mmoja. Nikimaliza miezi miwili sasa.
Mama, kiti hiki hapa.
Asante mwanangu. Unaendeleaje lakini?
Sisi tuko poa. Vipi za safari?
Nzuri. Nimechoka mwanangu.
Pole.
Pole hapa.
Nzuri tu mama, za huko?
Huko nzuri tu.
Bibi ajambo?
Bibi yako ajambo. Tena anakusalimu sana.
Kweli mama?
Kabisa.
Mama.
Kabisa binti yangu.
Haya bwana, si tupo nilikuwa nafanya fanya usafi hapo, si unajua tena.
Nimeona ulikuwa una lima lima kidogo hapo, unaweka mazingira sawa. Lakini naona maua hapo yamekauka kauka kidogo, umekuwa mzembe kidogo.
Mama.
Umekuwa kavivu kidogo. Mambo mengine vipi binti yangu?
Mambo mengine tuseme kwamba tunamshukuru Mungu, lakini
Lakini nini tena Neema?
Mama, nashindwa hata sijui hata nianzie wapi.
Anzia hapo hapo.
Mama.
Neema, una nini niambie, mimi ndo mama yako.
Juzi kati hapo nilikuwa natoka sokoni mama. Nikakutana na yule kara yule mwenye mandevu yule.
Huyu bwana midevu.
Huyo huyo mama. Sasa nilipofika pale njia panda ananiita Neema Neema. Nikawa niko busy kwa hiyo kurudi nyumbani. Nije nifungie kuku. Sasa mimi sikujali yale maneno yake kwamba alikuwa ananiitia nini. Kaendelea tu na safari. Nashangaa mtu kanishika bega kofi.
Kakupiga?
Ndio mama, kanipiga.
Kosa nini?
Hata sijui.
Hivi huyu bwana midevu ananijua vizuri? Nadhani hanijui vizuri. Sasa nitamuonyesha anijue kuwa mimi ndio mama Neema. Tulia mwanangu, mamako niko karibu na wewe. Wala hata usilie, jikaze. Sawa? Sawa mwanangu. Sawa, kwa kuwa nimechoka, naomba uniletee maji kidogo ninywe, nipumzike kwanza kidogo, alafu nimvutie upepo huyu bwana midevu. Bwana midevu ananipigia mimi binti yangu. Niletee maji ya kunywa kwanza. Hivi anapata wapi ujasiri wa kumpiga mwanangu? Nadhani anifahamu vizuri. Mimi ndio mama Neema, mtaa mzima huwa ananifahamu.
Mama, shikamoo.
Unamsalimia nani?
Mama, nilikuwa nimekuja hapa kwa ajili ya kuomba msamaha. Najua nimekukosea sana. Naomba unisamehe mamangu, dunia imenifunza. Mama, najua nimekuzalisha sana kwa watu, jamii nzima, lakini nitabaki tu kuwa mwanao mamangu. Sina pa kukimbilia, sina pa kwenda mamangu. Nahitaji msamaha wako. Kuomba sana mama, nisamehe. Na kuahidi sitarudia tena.
Ngolo, kumbuka ulivyonizalilisha. Nafikiri jamii iliniangalia. Ngolo, ulinizalisha ajili ya wanaume. Ulipata wanaume ukajiita we Ngolo. Dunia imekufunza uko wapi sasa hivi? Mbona umerudi uliyemtukana? Ngolo, tafadhali. Tafadhali Ngolo, nikitoa machozi yangu tafadhali Ngolo. Naumia moyo wangu Ngolo, naomba unisamehe. Sina msamaha kwako wewe.
Labda mtoto wa jirani aje nimsamehe. Naomba utoke. Nikiingia ndani Ngolo, naomba utoke. Ngolo, naongea tena, naomba utoke. Basi naingia ndani, nikitoka sijui nitakachokufanya.
Mama, usifanye hivyo mama. Mama.
Baba.
Nimesema wekeni kila boti lita 20 20. Na wasiende mbali.
Wewe baba, na afadhali nimekukuta.
Hebu subiri kidogo nakupigia. Dakika moja.
Hivi kwanza baba unajikuta nani? Na unatoa wapi madaraka ya kumpiga binti yangu? Hivi unafahamu yule binti yaani ni binti wa usichana wangu. Nimemzaa nikiwa na miaka 14.
Mama, hebu basi ukaribia kwanza ukae.
Siwezi kukaa. Ninaomba unijibu, uniambie umepata wapi ujasiri wa kumpiga binti yangu? Na ni kwa nini umempiga binti yangu?
Lakini mama, si ungekaa tukazungumza?
Baba, siwezi kukaa. Ninaomba tuzungumze. Ni kwa nini umempiga binti yangu? Kisa nini? Amekukataa? Unalazimisha mapenzi? Binti yangu hakupendi na hata kaa hakupende.
Sasa mama, Sasa mama, kwa sababu uliokuja nayo nakwambia kaa tuzungumze, utaki kunipatia nafasi ya kuongea. Sasa tutazungumza nini?
Kwa hiyo umefanya jambo zuri mpaka mimi nije niketi kwako hapa. Umefanya jambo la heri hilo. Baba, jiangalie. Baba, jitizame, jiangalie. Usinitumbulie macho kama samaki aliyekaangwa. Sasa ni hivi, naondoka. Wauliza hapa mtaani, Mama Neema wananijua. Mimi ndo Mama Nei.